Naam, asante sana. Kama ndo kwanza unaungana nami, karibu tena Bongo Mpya TV. Pia nikukumbushe kubonyeza alama ya neno subscribe ili kuendelea kupata habari zetu. Najua Waafrika wengi bado hawaamini yale yote ambayo yanaendelea katika vyombo vikubwa vya habari huku nchini Marekani kuhusiana na habari kubwa ya Zuchu kwa sasa ambayo imeendelea kutrending duniani kote. Na Zuchu jana tu kuna habari kubwa ambayo iliweza kutrendi sana jana usiku katika vyombo vikubwa vya habari huko nchini Marekani inayomhusu ex wa Chris Brown ambaye ni Rihanna alipokutana uso kwa uso na mpenzi wake wa zamani huyo Chris Brown akiwa na mpenzi wake mpya ambaye ni Zuchu katika eneo kubwa ambalo huwa wanafanya shopping, eneo kubwa la katika jiji la Miami huko nchini Marekani. Hiyo ni supermarket kubwa ambayo mastaa mbalimbali huwa wanapendelea sana kwenda hapo kwa ajili ya kwenda kufanya shopping kwa sababu supermarket hiyo huwa ina kila kitu ndani na ukienda ukosi chochote. Sasa wakati Rihanna amemaliza kufanya shopping na anajiandaa kutoka nje pale barabarani nje ya supermarket, ghafla alimuona Zuchu akiwa pamoja na msanii Chris Brown pembeni, na wao wakijiandaa kuingia katika moja ya gari la kifahari Lamborghini ambalo Chris Brown aliweza kumnunulia Zuchu huko nchini Marekani. Sasa Rihanna alikuwa anapepesa macho na kutokuamini yale ambayo anayaona pale mbele yake, na alimuona mpenzi wake wa zamani ambaye ni ex msanii Chris Brown akiwa pamoja na Zuchu. Na Zuchu alichokifanya tu, kwa kuwa yeye Zuchu hana iana na wala hana kinyongo, alimwangalia Rihanna na kuweza kumpa salamu kwa sababu Rihanna amemzidi umri, na aliweza kumwambia kwamba habari kwema, salama. Na Rihanna bila Rihanna pia na yeye aliweza kumwangalia Chris Brown kwa jicho kidogo la pembeni, na huku akiwa anaitikia hiyo salamu ya Zuchu aliyosalimiwa hapo eneo la nje la supermarket ambako Rihanna tayari alikuwa akijiandaa kuingia katika gari ambalo pembeni lilikuwa limepaki. Sasa Chris Brown aliinamisha kichwa chini na kuona aibu kwa sababu Rihanna alimkata sana jicho Chris Brown kwa kile kitendo ambacho Chris Brown alichokifanya pale eneo la nje la supermarket kubwa ambayo alikuwa akifanya shopping jana usiku. Na hizi habari zimeendelea kutrend sana huko katika vyombo vikubwa vya habari nchini Marekani.